Simama hapa ili nimuombe Mheshimiwa Kamanda dada yetu Sofia Jongo aje hapa asimame azungumze na hadhira. Na kwa nini tunamwalika yeye? Kwa nini tumemwalika yeye kabla ya wengine kuja? Hatujamwalika kwanza mkuu wa mkoa wala kwanza mkuu wa wilaya. Tumeanza na yeye kwa nini? Kwa sababu tunatamani kuona elimu ya amani na usalama wa raia inaingia katika mioyo ya watu. Usalama ni kitu kikubwa sana. Nani anaweza akakaa kwenye ndoa hali ya kuwa anapigwa vibao na mume kila siku? Yupo? Yupo? Nani anaweza kudumu kwenye ndoa na kula mateke? Yupo? Nani anaweza kudumu kwenye ndoa anatukanwa kila kukicha? Yupo? Nani atafurahia ndoa katika mazingira hayo? Yupo? Maana yake ukikosa amani hata ndoa unaisahau. Sasa kama amani inaweza kuvunja ndoa, vipi amani inaweza kuondoa kulifanya taifa kutokuwa moja? Amani ina uwezo mkubwa kulifanya taifa kutokuwa moja. Leo tuna watoto, tuna wazee, tuna wagonjwa, wamekaa hapa, mnasikiliza, mnafurahi kwa sababu tuna amani. Lau ingekosekana amani, tusingekaa hapa. Mimi nataka niwape mfano. Mwaka 2011, mwaka 2009 niliwahi kwenda kufanya mkutano sehemu moja inaitwa Kisangani. Kisangani iko nchini Kongo. Mheshimiwa, naomba unisikilize hii. Mimi nimeiona mwenyewe, sio story, nimeiona mwenyewe. Maana mimi Mungu amenijalia nimetembea zaidi ya nchi 60 duniani. Wakati tuko Kisangani kule kuna M23, nafikiri wanafahamika hawa, ni waasi ambao wanapingana na jeshi la serikali ya Kongo. Wakati tuko kule tumeandaa mkutano. Sisi wiki moja before ya kwenda kwetu, walikwenda walokole kufanya mkutano. Wakahubiri, Waislamu nao wakasema na sisi tuwalete wa kwetu, na sisi tukaalikwa tukaenda. Na katika safari yetu miongoni tuliokwenda, waliobaki hai kwa sasa ni mimi na Sheikh Sharifu tu, Mikidadi Robert Matongo yule wa Tabora. Waliobakia wote washakufa tuliokwenda nao safari. Wote washakwenda mbele ya haki. Hawakufa kwenye hilo tukio, ila Mungu keshawachukua. Tulipokwenda katika ule mkutano, tumefika, tumewekewa uwanja, matangazo yamefanywa. Lakini kabla ya kuingia kwenye mkutano tukaambiwa, jamani, wenzenu wachungaji walikuwepo hapa, walihubiri injili sana, lakini kuna yaliyowapata. Sasa na nyie muwe makini. Hao jamaa wanaibukaga tu kutoka huko kwenye machaka na mapori, wanashuka. Wakishuka wana mabalaa, na ukitaka kujua mabalaa yao, wakatuonyesha pembezoni mwa mji kuna mahali liliteremshwa guruneti moja, yani moja tu iliteremsha kama nyumba 30, uwanja wa mpira. Yani kifaa kimoja tu kimeshuka, nyumba zaidi ya 30 zimekuwa uwanja kama hapa tulipo. Hakuna hata mahala kunaonekana kulikuwa na nguzo. Sasa mimi naogopa kufa. Haki ya Mungu, mimi naogopa kufa. Mimi katika vitu vyote naogopa kukata roho. Mi kaburini siogopi. Mimi siku ya kiyama siogopi. Yaani hayo maeneo mengine mimi hayanipi shida. Mimi naogopa kukata roho. Ah, subhanallah, sijui nifanyie nini Mungu anielewe kwenye hili. Nataka nikwambie, mimi hukaa nikafanya mazoezi ya kufa. Yaani huwa naziba pua, naziba mdomo, alafu sipumui mpaka nahisi sasa nachanganyikiwa ndo naachia. Alafu najiuliza ina maana nikifa ndo itakuwa hivi? Wallahi mimi naogopa kufa. Na hivi umri unakaribia karibia, siku zenyewe za kufa ndo zinakaribia, ndo najiulizaga kabisa. Sasa siku moja niko Mtwara, Mungu alinitihani. Nipata pressure ya kushuka moja matata sana, alafu niko mahala na kunywa chai. Mwanafunzi wangu kakaa pembeni. Nilijikuta giza tu. Yaani huu mchana niliuona unapotea wenyewe tu kama ile usiku wa kwenye sinema. Yaani mchana giza. Nikajikuta nalala tu kwenye miguu ya mwanafunzi wangu, namwambia nisomee Yasini na Kurusi, mimi natangulia. Mimi naogopa kukata roho. Yaani kukata roho mimi kunanipa shida sana. Yaani katika jambo najiuliza itakuwaje hilo.
Sasa siku hiyo nikasinzia ghafla ile nikapoteza. Basi ile system, inawezekana Mungu siku ile alinionyesha staili nzuri ya kufa isiyokuwa na maumivu. Nilivyozinduka kurudi katika hali yangu, nilipokwenda hija, moja vitu nilimwambia Mungu nife kwa staili hiyo. Yaani niwe kama nasinzia alafu inatokea tu nimezimika wa. Ile mambo ya kuumia ile mpaka miguu inakunjuka. Mabwana, kwenye kufa kuna mtihani. Kuna mtu anakata roho kitandani, unamkuta yuko chini ya uvungu. Mungu atunusuru na vifo vibaya. Sasa kwa uoga wangu wa kifo, walivyotuonesha uwanja, hofu imenishika. Tukaanza muhadhara siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Muhadhara ulikuwa siku 7. Siku ya tatu tukawasikia wale jamaa wanashuka huko, zinapigwa baina yao na jeshi la serikali. Upande wanaokimbilia ndo sisi tupo. Wanakuja kujihami upande wetu, yaani wanakimbia risasi za serikali, wanakimbilia upande wetu. Walipofika eneo la mkutano wakalivamia. Ndugu zangu, ili sisi tunyamaze zile spika tusipige kelele, hakuna aliyesema nyamazeni wala aliyesema zima spika. Yule jamaa alichukua AK-47 akaielekeza juu, akafanya grr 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 grr. Yaani mkutano ulitulia pale pale. Mimi nimekaa kwenye kiti, kumbukumbu yangu inanipa ndogo na kubwa ziligonga mahala pake, ila sijui kama zinataka kutoka au vipi. Sifanye siala. Yaani niliziona haja zote mbili zinanikaribia. Kuna mzee wetu mmoja ashafariki, mnene sana alikuwa. Haki ya Mungu aliingia kwenye uvungu wa meza na alitosha. Kufa kubaya. Sasa kile kitoto kisharifu ndo kiko juu pale kinasema, chenyewe kinalia sasa. Akaenda mtu mmoja jasiri tulikuwa naye katika ule msafara, kwa askari yule wa Umoja wa Mataifa, akaenda akakichukua akakikumbatia. Wale wakasema kwa lugha yao, simameni wote. Sasa sisi tunaambia simameni, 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 tukasimama wote. Basi sauti nyingine, kaeni chini wote. Tukaambiwa hapo, mnaambiwa kaeni chini, wote tukakaa chini. Alafu mmoja akaja mbele akauliza, kuua halali sio halali? Na Sofia wewe unaijibuje? Hicho ndo kilikuwa kimbembe. Dada anasema tungejibu sio halali. Wakati hilo swali linaulizwa, mtu mmoja yuko nyuma yetu anajua kilichowatokea wenzetu waliopita. Waliulizwa kama hilo, akasema Mungu amekataa, kuua sio halali, ukiua utakwenda motoni. Alivyomaliza mazungumzo, walichokifanya ni kufa grrrr, wakawamaliza wakaenda msituni. Yaani wale kuua ni kama wanachinja kuku tu. Mmoja wetu akaja akasema, mkisema halali mmekwisha. Sasa swali linakuja, nani akajibu? Yule mzee katoka kwenye meza anasema, dokta, wewe ndio msemaji mkubwa hapa, simama useme. Nikasema msemaji mkubwa Sheikh Sharifu, mimi hata siwezi. Tusidanganyane hapa, Sheikh Sharifu aseme, yani kama bunduki aanze Sheikh Sharifu afu mimi nitafuata. Sasa hapa najiuliza, alafu marufuku kusogea hatua moja kumnongoneza mwenzio. Yaani hakuna kupeana taarifa. Sasa baada ya yote, mmoja katika wale akauliza, kati yenu hapa nani kiongozi? Ndio hiki kitoto kiongozi. Ikabidi wote tukubaliane ndio, maana tunaona kidogo kile kinaweza kisipigwe risasi, wakakionea huruma. Wakati haya yanatokea, akaulizwa kwa lugha ya kwao, alafu maana Lingala alisema, alafu ikafasiriwa kwa Kiswahili, kuwa halali sio halali. Kile kitoto si kile kitoto kweli kisharifu kilisema maneno mimi hata tumbo langu halijawahi kuamini. Unajua alisemaje? Kuua inaweza kuwa halali ikiwa umedhulumiwa. Si umesikia majibu yake? Yaani kuua inaweza kuwa halali ikiwa umedhulumiwa. Sasa wale jamaa waliposikia maneno hayo wakapeleka tena ile midude yao juu. Nikasema toba, kuna wakati iliponyamaza najipapasa mzima au nishakufa. Mabwana, nataka nikuambieni, amani ni kitu kikubwa sana.
Mtu mmoja anatuhadithia hiyo siku waliopigwa, wakati mvua zinateremshwa, maguruneti yanateremshwa, alafu kile kijiji nyumba 20 zikawa kama uwanja wa mpira. Kuna mama alijisahau kutokana na hofu ya kifo, kaingia ndani kabeba paka kati ya mgongoni, mtoto kamwacha kitandani. Kilomita 15 ndo paka analia nyau, kaacha mtoto. Nyie asitokee mpumbavu akakudanganyeni eti oh, bora tumwage mboga kila mtu ajue na lake. Huyo ni mjinga. Usikubali kutumika kaki kama mshumaa. Usikubali kutumika kama koroboi. Kuna watu tunakwenda kwenye uchaguzi, anaweza akafika mahala akaja mtu akakwambieni bora tumwage mboga tu, tunaonewa, tuna shida, hatuishi vizuri. Uongo. Katika nchi ambazo zinaishi vizuri raia wake na si wa Tanzania tumo. Nyi wengi mnadanganywa kwa sababu mmeishi hapa hapa. Uona kaa hapa hapa Geita, huwezi kujua tofauti ya nchi zetu na wenzetu. Juzi nilikuwa Kenya, mimi na Sofia, juzi nilikuwa Kenya. Nilikuwa na vikao na Wasomali wanaoishi Uingereza. Wamekwenda Kenya wanafanya biashara wakubwa. Wanazungumza na mimi, tunazungumzia mambo ya kuwekeza Tanzania. Ndugu yangu, nataka nikwambie hivi sasa tiles Kenya wanachukua Tanzania, nguo watachukua Tanzania, bidhaa zote za msingi Kenya wanachukua Tanzania. Yaani hivi sasa Tanzania tunaizidi Kenya chini kwa kodi zaidi ya mara 5. Yaani Tanzania ushuru uko chini kwa Kenya hivi sasa karibu mara 5. Kuna mmoja yule anajenga ghorofa ufukweni mwa bahari pale maeneo ya Port Jesus inapatikana Mombasa. Yule bwana mpaka tiles amenunua Tanzania. Tusidanganyane. Ukisema Tanzania maisha magumu, umelinganisha na wapi? Lazima tukubali. Mama kaiseti nchi, kajitahidi kuitengeneza, katupunguzia gharama za matumizi. Haya yanatokana na hali ya dunia. Wakati mwingine kupanda kwa thamani vya vitu inatokana na sababu kupanda kwa soko la mafuta, ambalo soko la mafuta si ujanja wa rais wala akili ya waziri wa fedha, ni mipango ya wajuu wakubwa juu. Wakiamua wao mafuta yapande, dunia inaingia katika gharama kubwa. Wakiamua wao mafuta yashuke, dunia inapungua gharama. Nataka nikwambieni, pamoja na pesa ya Kenya kuwa juu hivi sasa, lakini bado ushuru uko juu sana. Mimi nimeshuhudia, nimekaa kikao pale Nairobi, wako rafiki zangu wamekuja wanataka kuwekeza Tanzania. Wengine wanataka kuja kwenye migodi, wengine wanataka kwenda kuwekeza kwenye simenti, wengine wanataka kuwekeza kadha kadha. Nimekaa nao mimi siku mbili vikao, wanatoka Uingereza na Ufaransa, wana asili ya Kisomali, wafanya biashara wakubwa. Wanauliza namna gani wanaweza kuja kuwekeza nchini kwetu. Wameshindwa kuwekeza Kenya, wanahamisha vitu walete Tanzania. Hii tunajifunza nini? Hali ya nchi yetu kiuchumi ni nzuri kuliko wenzetu. Na sio story, ni jambo la kweli. Wiki mbili tu zilizopita mimi nimerudi Tanzania. Tulianza mkutano hapa juma ngapi? Alhamisi. Nimerudi Tanzania Jumanne. Nimeingia Tanzania kutoka Nairobi Jumanne. Nilikwenda nakumbuka siku ya Ijumaa na nikakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndo nikarudi. Siku 5 nilikuwa kwenye kikao na rafiki zangu wafanya biashara ambao wanataka kuwekeza Tanzania. Nchi yetu amani, nchi yetu uchumi uko stable na mama anajitahidi kujenga uchumi. Lakini dunia kwa namna ilivyo, hata ukifanya jema gani watu watakutukana na kukusema tu, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kuna mtu shiba dagaa na pesa za wazungu anakurupuka tu, huyu mama huyu mama anaifanya nchi kuwa mbovu. Umelinganisha na tafuta kuwadanganya watu ambao hawajui. Mbona si tunaotembea hatudanganyiki? Tunajua nchi za wenzetu zikoje. Mimi niliwahi kuambia watu pale katika mji wa Mwanza, Komoro, wali nyama Komoro, wali nyama, wali nyama Komoro ni takriban euro 10. Euro 10 ni shilingi 30,000 ya Tanzania. Nani anakula wali nyama 30,000 Tanzania? Semeni ukweli. Tena mgawani, nani anakula hiyo chakula? Nani anakula wali nyama 30,000 Tanzania?
Kwa mantilie wali nyama, sibuku jela tu maisha yanaenda. Lakini mimi nimekula hoteli ya kawaida, bei iko hivyo. Mimi napangisha nyumba pale Moroni, pale Komoro, nyumba ina vyumba 5, nalipa euro 1000 kwa mwezi, milioni 3. Nyumba ya vyumba 5, tena nyumba ya kawaida kama nyumba za Magomeni ambayo kodi yake 350,000, 400,000. Mimi nalipa milioni 3 kwa mwezi. Tusidanganyane ndugu zangu, amani yetu ni ya msingi. Tunaenda katika serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa muda sio mrefu utaingia, kampeni zitakwenda, watatokea wanasiasa uchwara ambao hawaitakii amani nchi yetu na wanatumika na mabwana zao nje kutengeneza maneno ya chuki dhidi yenu na kiongozi wetu au dhidi yenu na viongozi wetu. Muwapuuze watu hao hata wakija kwa ulimi mtamu kama asali. Lengo lao ni kuivuruga nchi ili watuchukue mali zetu wakimbie nazo. Nchi zote zenye vurugu mali zinabebwa kama nini. Tunaona hapa nchi za wenzetu, Kongo, si nchi gani, yani kwa kuwa na vita mali zote zinaondoka, hata serikali haipati kodi, hata mafanikio hayapatikani katika nchi. Kongo ana dhahabu nyingi, lakini barabara ya kilomita 200 haipo. Kwa nini? Kwa sababu vita kuendelea kuwepo pale, mazingira kuwa pale kuwa hayana amani, watu wanakwenda kuteka mali na kuondoka nazo. Tuijenge amani, tumsaidie mama kuijenga nchi yetu, tumsaidie rais wetu kuitengeneza amani na kuijenga nchi yetu. Ni bora kula mchicha kwa amani kuliko kula nyama kwa mtutu wa bunduki. Tuseme inshallah. Kwa hiyo haya nilisema niyazungumze walau kwa ufupi ili wasikii wapenzi watazamaji, wasikilizaji wetu na wana kongamano. Huku bara huku mnakuaga na mihemko sana ya kisiasa huku. Na mimi hata sitaki kutafuna maneno. Kule pwani tuna mihemko ya kisiasa lakini hamwezi kufikia bara. Bara mna mihemko sana ya kisiasa. Yaani mna vitu vingi vingi tu mkipachikiwa na nyewe mnajiingiza tu. Kuna kila sababu ya kuitengeneza amani ya nchi yetu, hasa kina mama. Madhari anaongoza mwanamke, msimuangushe. Mpeni ushirikiano wa kutosha ili dunia inayosema mwanamke hawezi iamini kupitia Mama Samia kwamba mwanamke, sijasikia, kwamba mwanamke anaweza. Sio kwa kuwezeshwa, anaweza mwenyewe. Awezeshwe na nani? Labda na Mungu tu. Tusidanganyane hapa, awezeshwe na nani? Anawezeshwa na Mungu na yeye mwenyewe, kesi imeisha. Kuna mtu hapa anawezeshwa na mtu kumtunza mume? Kuna mtu kati yenu anamtumia kapilipili kichaa, lakini unalo tumelijengeza. Kila likizunguka huku unalo, likiangukia huku unalo. Kwa nini unaweza? Kama unaweza kumtunza mwanamume na ukorofi wake wote, utashindwaje kuitunza nchi? Kuna mijanamume ina gubu, tafikiri pilipili kiswaswa. Unajua pilipili kichaa? Iko mijanamume inafanana na hivyo. Yenye yeye likiamka ni gubu tu. Kuna wanaume wanagubu mpaka nyama akinunua robo anajua zinatoka finyango ngapi. Sasa ole wako usiku aje aone zimepungua, anakuuliza maswali, finyango zingine za nyama ziko wapi? Jamani, wanaume mna taabu nyie. Kina mama, mimi naamini mnaweza. Mnawalea watoto katika mazingira mazuri sana. Hakuna mtu mgumu kumlea kama mtoto. Kuna umri mtoto akifika anataka kila kitu kuonja, kila kitu kujaribu, lakini unamnyoosha kwa sababu 75% ya malezi ya mtoto yanalelewa na mama. Sasa kama unaweza kumlea mtoto mkorofi, kwa nini ushindwe kuiendesha nchi? Mimi naamini mama ameweza na ataweza zaidi. Tuseme inshallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, mwakani kwa kadari yake Mwenyezi Mungu ampe tena miaka 5. Mimi kama Sulle naamini anatosha. Ewe kama unaona hatoshi, lete vigezo vyako. Kimi naamini anatosha. Kwa hapa alipotufikisha anatosha. Nchi lami kila kona, hospitali zimejazana, matibabu tunapata, madogo madogo yanakwenda. Hapo kilichobaki bima ya afya tu kwa watu wote ikamilike, kila mtu akienda hospitali atibiwe, kesi imeisha. Hayo ndo mambo ya msingi. Lakini tusidanganyane kwamba vilikwenda vilirudi. Acheni kusikia maneno ya watu wanaotumika na mabwana zao kwa lengo la maslahi ya matumbo yao.
Tuende tukaijenge nchi yetu, tumsaidie mama yetu. Baada ya kusema haya, dada yangu Mheshimiwa Kamanda wa Polisi mkoa wa Geita, dada Sofia Jongo, karibu sana uzungumze na hadhira. Nimefurahi leo umekuja kwenye combat.